Lilipotokea hili kwa sababu ya muundo, ndio maana mpo. Nikamwambia hivi, kama kuna mtu anadhani kuna nabii, kuna mtume, kuna nani, na unajisikia umevutwa, unataka kuhamia kwake. Nilikuwa naonya hivi, nikasema hivi, mimi sitaki nikae na mtu niliyemfunga. Ninakusihi, unapoenda kujiunga na dini ya mtu, mambo mawili uyaangalie kabla hujajiunga naye. Kwanza, angalia misingi ya imani ya dini hiyo. Si uniitikia amina? Je, ana misingi gani? Ukiona inakubali kubali, haya, chunguza jambo la pili. Structure ya leadership, yani muundo wa uongozi wa hiyo dini. Muundo unamata kulinda kiroho chako. Jamani, mnanielewa? Muundo mbaya, akiharibika kiongozi na wewe unakufa. Angalia muundo wake. Askofu ni nani? Makamu ni nani? Kuna mtunza hazina, si kuna nani? Ukiona dini, askofu ni mmoja huyo, katibu mkuu ni huyo huyo, makamu ni huyo huyo, mtunza hazina mke wake. Hiyo dini ya kujiunga. Maana yake anaweza kukufanyia lolote wakati wowote mahali popote, na huna pa kukimbilia. Nataka nikuonyeshe muundo wa Tanzania Assemblies of God. Lilipotokea hili kwa sababu ya muundo, ndio maana mpo. Mwangalizi kakimbia kwenu, jimbo likakimbia kwenu, taifa tumekuja kwenu. Kuja kuwaokoa. Jamani, msiharibike. Makao makuu inafanya jitihada zote ili muendelee na Yesu wenu. Ndio maana unaona makao makuu, mnaona kazi inaendelea huko hii. Makao makuu imetoa majengo hapa. Kazi inaendelea hapa, wataalamu wanaendelea. Ukija wiki kijayo hapa pamebadilika kabisa, hatutakuwa chini ya joto namna hii. Tutakuwa chini ya paa liko juu na hewa inaingia, halafu mnaendelea kujenga. Hii ni kwa sababu ya muundo wa uongozi. Mnanielewa? Muundo wa uongozi unakuokoa wewe. Unakuokoa wewe mshirika. Lakini unapokuwa kwenda kwenye dini ya mtu, muundo wa uongozi haujulikani. Anachukua vyenu vyote, anaamua kuwafukuza, hata ikibidi awaue. Nani atawatetea? Sisi makao makuu kwa niaba ya askofu mkuu tumefurahi kuwaona mpo. Jamani, amina.